Yeah, Precious Mary, yeah. Cover chombo, foundation, kunja, nywele bea kiwanja, dinga.
Wote, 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 wote. Wote tucheze, wote tucheze, wote tucheze. Sijasikia vigelegele, sijasikia vigelegele.
Kana kwenda na fasheni chombo, chombo, chombo. Kana ngozi ya losheni chombo, chombo, chombo. Miti chumba ni sebleni chombo, chombo, chombo. Takapeleka ukweni.
One, two, three, toast!
Moja, mbili, tatu. Cheers! Kama alivyosema bibi harusi wangu wa kale, maneno yale yote siongezi hata moja. Moja, mbili, tatu. Kwa mara nyingine watu wote cheers! Salimia sasa watu wa kutosha. Tulia, tulia. Wazazi safi tu hapo. Wazazi kidogo. Tutakutana hapa tena. Hapana bwana, hapa hii ni sherehe ya wageni, nje.
Kana ngozi ya losheni chombo, chombo, chombo. Miti chumba
Can you share with me?
Nakupenda sana.
Makofi yake mazuri yako wapi jamani? Wapi huko mlikutana?
Kwa kweli tumekutana Zanzibar kwenye mazingira ya kazi.
Zanzibar. Wazazi wanakutuma Zanzibar kufanya kazi, wewe unaanza kukutana kutana na watu.
Kwa hiyo nimekununulia e-wallet. Uwe kila siku ukija jioni unajaza jaza basi pesa hapa kidogo.
Wow.
takapeleka ukweni.
Yes. Nice. Mbili. Tatu. Kila mmoja ale keki yake. Kila mmoja ale keki yake. Mafahamu yani niweke wapi mkono yani jamani leo sio harusi leo. Wapi vigelegele vyao? Hey brother, piga zoezi kidogo siku mbili tatu hizi ili
Hata hivyo MC naona naye unatupeleka patamu. Jamaa, mmeiona huyu kamanda hapa jinsi anavyofanya mambo? Hebu pia nione una documents zako bwana, maana mimi tayari nataka kufungisha ndoa vile vile kesho kutwa.
mnipigie makofi mbona mnaonekana kama msuku.
Hebu mpeni makofi kidogo MC.
Salama. Makofi na vigelegele. Wow. Safi sana. Safi sana.
Takapeleka ukweni.
Jamani,
Aha.
na ana kampuni ya magari ya kuagiza magari ya pia ni MC kama unavyomuona.
Aha. MC huyu huyu. Unajua niko na
Kwa hiyo ana vipaji vingi kweli, na ana shule pia.
kabisa.
Ana shule pia.
Kwa hiyo mtoto wenu wa kwanza anakuja kusoma shuleni kwangu. Usisahau kuambia nimetoka Marekani jana.
Ya ni kweli kabisa.
Waambie sasa, mbona unawaacha hivi?
Ametoka Marekani jana tu kwa ajili ya shughuli yako.
Pigeni makofi, mnamjua Marekani nyinyi au mnamsikia? Unajua nimewatizama nikasema mpaka nakumbuka kumbuka hasa wewe.